Hello traders, leo tunaenda kuangalia setup ya V75. Kwa hii entry tuliingilia huku juu, kwa hiyo tunaendelea kuhold kwa sababu nikiangalia kuanzia kwenye monthly time frame naona kwamba kuna hii strong rejection hii wiki iliyoachwa hapa inaonekana ni rejection, lakini kwenye mazingira ya monthly time frame bado hakuna mazingira mazuri ya kusema kweli wanafanyaje watasell, kwa sababu hii candle mpaka inakuja kufunga ambako inabakia bado siku moja tu ifunge. Kwa hiyo hiyo nyingine itakayofunguka ambayo ni ya mwaka 2020 maana itafungukia sambamba na hii nani hii period separator hii itafungukia hapa hivi candle ya monthly ambayo ya mwaka ndio ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2000 na ngapi na 20. Kwa hiyo huenda ikafunguka ikawa ni ya kupanda pia, chochote kinaweza kutokea, lakini kimsingi hapa ukiangalia kwenye monthly bado hakuna mazingira mazuri, yani bado hakuna confirmation yani hapa hakuna confirmation ya kusell wala ya kusema ya kubuy. Kwa hiyo wenye advantage ni wale ambao waliride kutokea huku chini kama wana hold, maana wamelock nani zao somewhere hapa. Kwa hiyo watafanyaje? Wao wanakuwa wanasikilizia, wanakuwa na advantage. Lakini hapa tu kwamba pap umepata useme kwamba sasa hivi kwenye monthly kuna confirmation ya hawa kushuka au kupanda, hakuna bado. Sana sana hapa price action ya hapa tunayoiona hapa, manake tunaona kabisa kwamba buyer wameanza kukosa nini? Wameanza kukosa nguvu kwa sababu ya hii rejection, hii pin ambayo imebaki. Kwa ndo saikolojia hapo ambayo ipo, ambapo ndo entry zipata kwenye lower time frame. Kwa hiyo tunajua kwamba buyer hawajafanyaje, buyer washaanza kuonyesha kwamba wameshaanza kulegea, na ili wasell hawa kwenye time frame ndogo inabidi wavunje hii zone waje wa retest. Kwa hiyo kama watashuka kweli hawa, inaweza candle itakayofunguka ikapanda ikaja kuonyesha rejection hapa, ikaacha wick ikaanza kuwa na body ya kushuka namna hii, au kwenye maeneo vyovyote, inategemea itafungaje, lakini ingefunga below level hii hapa ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo maana kama kesho itatokea candle yenye momentum ya kuweza kupush hii ifunge below hapa, itakuwa ni signal nzuri sana. Itakuwa ni signal nzuri sana kwa kuendelea kufanyaje, kuhold sell zetu hizo. Kwa hiyo kimsingi kwenye monthly bado hapajakaa vizuri sana. Haya, hapo kwenye monthly. Tukija kwenye weekly, tukija tukiangalia kwenye weekly time frame hapa, tunaona kuna kitu kwenye monthly kwetu, kwa sababu soko linavyojicompress, unapokuwa kwenye higher time frame soko linajicompress hivi, lakini unapokuwa kwenye lower time frame soko linakuwa linajichambua. Umeona? Linakuwa linajichambua, unakuwa unaona vitu hizo push and exhaustion wazi. Lakini pale kwenye monthly unaona tu candle ziko tu zina momentum nyingi, ni za kupanda, za mpando. Umeona? Sema ile moja ndo kwa ile wiki ambayo tunaiona kule ni hii hapa. Ndio ile wiki iliyobaki kwenye ile candle ya mpando ya kwenye nilivyokuwa kwenye monthly time frame ndo hii hapa. Ile wiki maana yake ni kwa sababu ya rejection. Kwa hiyo sasa kwenye weekly time frame ukipaangalia, unaona kwa zoni hizi hapa, hizi nilizipata tu. Yaani hata kama hapo ukichora tu kwa kuangalia hivi sasa hivi kwenye weekly ningetoa nani hizi, maana utachora hapa. Hii nilichora kwa sababu kwenye lower time frame ilikuwa ni correction hapa imefanyika maeneo haya. Umeona? Ndio maana niliweka nilipokuwa kwenye lower time frame. Alafu hizi hapa zinaonekana tu kwamba unaweka hapa, na hii hapa niliweka hapa kwa sababu ya hizi rejection hapa. Umeona? Hii hapa kama unavyoiona hapa pia, lakini niliipata pia.
Pia kwa kufanya hivi kwa kutumia Fibo hii. Kwa ndio maana nikaiweka hapa hizo, kwa sababu hii nimeichukulia ni impulse wave, impulse, kwa sababu impulse correction, corrective wave, impulse. Kwa kuna corrective wave ambayo inaenda kufanyika, ambayo sasa hatujui kwamba itakuwa ni corrective tu wave itaishia somewhere hapa au sijui wapi, afu igeuke iendelee kupanda, au ndo itaenda kututengenezea reversal pattern fulani. Kwa hiyo inategemea, lakini kimsingi hawa kwa sababu washa push, kuna corrective wave ambayo itafanyika hapa. Sasa inategemea hiyo corrective wave itatutengenezea, kwa sababu soko linakuwa kwenye cycle ya push and exhaustion, push and exhaustion. Kwa hizo push and exhaustion ndo zinatupa hizi nini, zinatupa hizi pattern mwisho wa siku, umeona? Kwa hiyo itategemea hapa watafanya nini, lakini kimsingi kwa naelezea hii level hapa nimechora kwa staili hiyo. Alafu kwa tunategemea tunasema kwamba wata push hadi, kwa sababu hapa kuna zone, kwa hiyo huenda kama kugeuka wanaweza kageukia kwenye 50 hapa na sio 61. Kama waki kwenye 50 wakavunja, maana yake tutaangalia 61. Wakivunja kwenye 61 tutaangalia kwenye 78. Lakini kimsingi kwamba hapa kwenye 50 najua lazima watafika. Wakivunja hii watafika pia kwenye 61. Kwa hiyo inategemea, lakini kuna kitu kingine hapa. Kwa hiyo hii level nimeweka kwa staili hiyo hapo. Nimeweka kwa staili hiyo. Na pia hii hapa ambayo nilisema nilichora hapa hii line niliweka kwa sababu ya Fibo pia, kwa sababu kuna level hapo, umeona? Kwa hiyo hii level ya 50 ni level ambayo ndio maana nasema kwamba inabidi waivunje hii level pia, yani ndio itakuwa nini? Itakuwa kuna high probability ya wao kuendelea kupush wapi? Kupush chini. Lakini wakiretest hapa huenda watarudi tena juu. Umeona? Huenda watafanyaje? Watarudi tena juu. Kwa hiyo itategemea tunapata price action gani hapa. Kama ni reversal pattern tutaona basi tunajua wameshindwa kuvunja, wametengeneza reversal pattern, wanapanda. Kwa hiyo wanaenda wapi? Huenda wanarudi huku juu wafanye continuation ya kupanda, au wanakuja tu kutengeneza nini? Wanakuja kutengeneza M pattern. Maana wakirudi tena hapa waka rejected somewhere, either hapa exactly au wakaform short M ambayo ina short leg, then wakafanyaje? Wakashuka vyovyote vile, lakini kuna scenarios kama hizo hapo. Lakini kimsingi hawa wana mpaka sasa hivi kwenye weekly ukiangalia pia kwa hiyo kwenye monthly kuna rejection, kwenye weekly tunaona kuna wanashuka pia, kuna setup za kushuka. Kwa hiyo Fibo hizi level ni hii level hii hapa nilipata kwa style hiyo, na hii hapa nilipata pia. Kuna ile correction iliyofanyika kutoka jana ile walipopanda papo, walikuja ulikuwa ukichora Fibo ya huu mshuko ule mpando umekuja kufanya correction kwenye level ya 61. Ilifanyia kwenye level ya 61 ya. Walifanyia hii hapa, umeona? Kwa hiyo wame reject kwenye 61 kwa sababu walifanya push mpaka hapa wakawa wanarudi. Kwa hiyo wamekuja ku reject kwenye level ya 60 na ngapi? Ya 61 hii. Kwa sababu hapa kuna nini? Pia kuna hizi zone hizi rejection hapa. Kuna muda hii level ilikuwa kama support, kuna muda ilikuwa kama resistance hivyo. Kwa hiyo walikuja kuretest hapo kwenye 61 na ni simple, yani kwamba wameivunja hii level hapa. Ukiangalia hizi fujo za hapa, maana waliivunjaga wakarudi, wakaja tena wakaivunja, wakatoka huku wakarudi tena wameivunja. Kwa hiyo lazima warudi kuretest. Kwa hiyo ukiangalia tu Fib tool hiyo itumie tu kwamba kama yenyewe kama yenyewe. Kwa nini wameretest kwenye 61 na sio ilikuwa kwenye, kwa nini hawakufika kwenye 51 hapa afu ndo wangeanza kurudi? Lakini walipush kwanza mpaka hapa, maana yake walikuja kutest hii level ambao walifanyaje? Wameivunja, kwa wamekuja kuitest then wafanya nini? Kwa hiyo kuna Yani kuanzia kwenye weekly ukija kwenye daily ba, yani unaona kabisa kwamba wanafanyaje, wana push. Kwa hiyo watapush kwanza mpaka hapa hapa lazima wafike, lakini sasa wakishafika hapa itategemea sasa kama watavunja watafanyaje. Wakivunja ile level wakaretest, basi tutaokota huku, tutaokota huku chini. Lakini pia kuna hii trend line ambayo nimeiconsider ambayo ndo nitakuwa naiangalia. Kwa maana kutokea huku TP1 yetu, kutokea huku ukianza ukiangalia kwenye daily time frame sasa, maana TP1 hii wakivunja wakiretest TP2 hii, wakivunja hapa wakaretest trend line, wakaretest sijui vyovyote, wanaweza wasitest exact trend line, lakini kimsingi wakifanya pullback somewhere, wakiona kuna structure ametengeneza levels, wanaweza wakaja wakarespect labda hii hapa. Umeona, ukichora line hapa unaweza kana wakavunja TP3 itakuwa kwenye zone hii hapa, na ndicho ninachokiona kwamba watafika mpaka huko. Kwa hiyo ni ndio nilichokuwa nakielezea, nasema kwamba hizo level nilizipata kwa staili hiyo hapo. Kwa hiyo hapa sasa hivi mimi ninachokuwa nakifanya nakuwa naangalia kwenye daily na kwenye weekly. Kwa hiyo kama hapa hivi hii stop loss, hizi stop loss hizi, maana tayari naona washanyosha rejection hapo, nitazisogeza tu kidogo, ila si hizi nitaziacha hapa hapa kwenye weekly, yani nimelock profit kwenye kutokana na weekly time frame jinsi candles zilivyofanyaje zilivyo close. Umeona, nimelockia hapa kwa sababu sitaki kulockia kwenye daily sasa hivi, kwa sababu kwenye daily kuna noises zinaweza zikaja zikatokea, kuna noises zinaweza zikaja zikatokea noises hapa, wanaweza karudi hata mpaka hivi vyovyote tu vile. Umeona? Yaani sitaki kuikaba, yani sasa hivi naliangalia soko kwenye weekly. Kwa hiyo unaweza ukaisogeza huku ukalockia hapa afu wakaja akakutoa. Wakaja wakafanya tu hivi wakashuka zao, umeona? Yaani sihitaji kuiwekea tena nianze kuikaba kwa wakati najua kabisa kwamba target watafika hapa, wakifika hapa kuna high probability wakaivunja hiyo wakalitest wakaendelea zao. Kwa hiyo ili nibaki kwenye nani? Ili nibaki kwenye hii track lock na lockia hapa. Then nitakuwa na monitor zako kwenye candle za daily zinajifungaje na kuna structure gani, kuna price action gani kwenye lower time frame kuanzia kwenye H4. Mi si kuanzia kwenye H4 sana sana kwenye hii hizi entry za nini za kwa sababu ya hizi entry mbili za ili niweze kuzihold. Kwa hiyo kama nikiingia kwenye lower time frame nimeona setup ya buy, maana yake nitakuwa tu nafanyaje, nadonyoa. Umeona? Lakini kimsingi hizi setup ni kwa ajili ya, nimeziacha kwa ajili ya kuhold. Kwa hiyo zile entry ambazo tulikuwa tumezipata za mapema pale, maana ndo nilikuwa candle zikifunga za H4 naingia naangalia kwenye H4 kuna nini, candle zimekaaje kaaje kwenye H4, zimejifungaje, na kwenye higher time frame zingine mpaka siku inaisha. Kwa hiyo nakuja kuconfirm kwamba naendelea kuhold kutokana na candle ya daily ambayo imejifunga. Umeona? Kwa hiyo daily candle zikawa zinajifunga hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikija nikachungulia tena na huku kwenye higher time frame. Kwa hiyo ndio jinsi ya kutrade multiple time frame ndio hivi. Kwamba unachungulia huku unapata overall direction, unaiona kwamba kwenye higher time frame soko labda linaenda sehemu fulani. Kwa hiyo unapopata zile setup kwenye lower time frame ambazo zinaendana na direction ya soko kwenye higher time frame, unakuwa na confidence ya kufanya ya kuhold. Kwa hiyo kwenye weekly hapa hizi zone ndo nimezipata vile, lakini pia kuna hichi kitu hapa, umeona? Kuna hichi kitu hapa. Naona kuna extended M setup, umeona? Kwa hiyo yani hawa bado tu wana mazingira ya kuniambia kwamba soko linafanyaje, Setup ambazo ziko hapa. Soko linafanyaje? Linashuka. Lakini sasa kushuka, kwa hiyo linapotoka hivi hii extended M setup, kwa hiyo anaweza kaja wakadunda kwenye trend line, afu wakaja wakaretest. Umeona? Wakaja wakaretest huko, afu wakafanyaje? Ndo wakashuka, wakashuka sasa. Kwa hiyo unapokuwa unapata, kwa hiyo key levels, key level imetokea, wamepush, wamepush, wakavunja zone hii, waka retest kwenye lower time frame, kwa sababu hapa nategemea kama wana momentum wakavunja hii zone kwenye, ukiangalia kwenye weekly, manake correction kwenye lower time, yani candle hapa zitakuwa zina push tu kwenye weekly. Umeona? Candle kwenye weekly zitakuwa zina push tu. Utaona candle kama hivi imeacha wiki imejinani. Nyingine itakuja itafunguka itaacha kiwiki itapush. Au inaweza ikafunguka candle moja ya mpando ikaishia humu hivyo, nyingine ikaja ikamalizia ikaja, lakini kimsingi kwamba wakipush wakaja wakafika wakavunja ile level wakafika mpaka hapa wakaiheshimu hii trend line, ukiona wanaanza kurudi, jua wanarudi kuretest hii zone hapa. Umeona? Na wakisha retest hii zone hapa, ukipata entry ya kuingia ku sell, kutakuwa na ukisell kunakuwa na probability kubwa sana hii trend line kuvunjwa. Umeona? Kutakuwa na, kwa sababu watakuwa wameenda wamefanya push, wamefanya correction, wametafuta, yani maana wamefanya correction kutafuta momentum ya kufanya ya kushuka. Kwa hiyo wataivunja hii zone. Umeona? Wataivunja, watakuja mpaka hapa kutest hii nini? Hii level hapa. Lakini naona kuna extended W setup. I mean M setup, extended M setup. Kwa hiyo na hapa wakivunja hii level wakai retest, unakuwa unamalizia hapa. Unakuwa unamalizia mpaka hapa, mpaka hapa chini. Unaweza ukamalizia kwanza mpaka hapa, alafu ukaja ukamalizia mpaka hapa. Umeona? Kwa hiyo lakini sasa hivi kumbuka hii ni weekly time frame, mpaka hizi setup zinakuja kutokea hapa. Ndio kushangaa miezi minne imeshakatika ndio wanafika huko. Kwa hiyo kimsingi hapa kwanza wavunje hii level. Hii ndo. Kwa hiyo key level ya wanashuka ilikupo hapa, hizi ndo entry, key level ilikuwa hii. Kwa hiyo wametoka point A wanaenda kwanza hapa point B. Wakishafika point B ndo uteki profit, uteki partial, uweke kwenye nani kama mimi, uloki somewhere vyovyote, lakini mi najua akishafika hapa kuna price action ambazo nitakuwa naziangalia tu kwamba wakifika hapa wakidunda wakirudi humu, nikiona huko wameanza kutoboa kwenye lower time frame, naona kwamba wanafanya continuation, basi nitatokea hapa, nitatokea hapa. Lakini wakivunja, wakiwa wanavunja, basi nakuwa napata nini? Napata confidence zaidi kwamba watafika huku pia kwenye trend line au huku kabisa chini. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasema kwamba kuna hii extended the M setup ambayo ni reversal, ni moja ya reversal pattern. Kwa hiyo huenda kuna deep correction ambayo inaenda kufanyika mwaka unaokuja kwenye V75. Ndio maana mimi na focus sana na sell setups. Kwa hiyo extended M setup yenyewe na M au W setup, ukianza na M setup inakuwa iko soko nakuta limefanya hivi, M setup limefanya hivi, lilikuwa linapanda likatengeneza mguu wa kwanza, alafu linakuja linatengeneza mguu wa pili, lina extend, alafu nafanyaje? Wanashuka, unaona? Wanashuka. Hiyo ni nini? Extended inakuwa iko namna hii. Pia ni M, hii ni M. Normal ndo zile normal unakuta ziko hivi.
Normal ndio unakuta zimelingana kabisa, zimetengeneza double nini, double top. Alafu kuna short yenyewe inakuwa iko hivi, yenyewe inakuwa na short leg, alafu inafanyaje, inashuka. Kwa hiyo hii pia ni nini, M setup. Kwa hiyo the same na W setup hivyo hivyo, utakuta moja ina mguu mfupi au nyingine ina mguu mrefu hivyo. Kwa hiyo yenye mguu mrefu naita tu extended, yenye mguu mfupi wanasema short. Ya kawaida ile ndio inakuwa normal. M setup hizo na W setup type zake. Kwa hiyo kimsingi hapa tusubirie level hiyo ivunjwe hapa. Kwa sasa kuna issue ya kuwa kwenye time frame ndogo una trade correction zile. Sasa ni vizuri correction ukazipatia kwenye, kwa mimi hapa nasubiria confirmation itokee labda kwenye daily au H4, daily au H4 time frame, kwamba umepata confirmation kwamba wanafanyaje, wanapanda, labda itokee sasa hivi hapa hawa wakapush wakapush wakaja waka close huku juu kwenye H4. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba watakuwa wamepush wamevunja hii level, lazima kwenye lower time frame watarudigi tu kulitest, then wafanyaje, ndio labda waje kupanda huku hivi tena, umeona, waje hadi huku, umeona. Kwa hiyo ni issue tu ya wewe kwamba ujue kwamba correction, mfano correction ya kwenye H4 itakuwa ni nzuri pia, correction ya kwenye daily itakuwa ni nzuri pia, utapata pips nyingi. Kwa hiyo ni vyovyote tu. Alafu vizuri hata kama unapata correction za huku kwenye time frame ndogo ambao wanaziangalia, kwa sababu ni V75 inakuwa bado still inakupa pips nyingi. Lakini kimsingi ninachotaka kusema ni kwamba mfano kama leo ni hapa, hii saikolojia hapa ndio ya leo hii period separator hii imeseparate jana hapa leo, umeona. Kwa kuna mtu alibuy hapa, sawa, alibuy, lakini kimsingi soko lilikuwa linafanyaje? Soko still bado lilikuwa linashuka, ina momentum ya kushuka kwa sababu wamepush, wamefanya exhaustion, wameshuka. Angalia umpando, angalia na umshuko, angalia umpando, angalia na umshuko, angalia umpando, angalia na nini mshuko. Na hapa kuna setup mimi nilikuwa naingojea, kuna setup na nilishare, nikasema hivi, ilikuwa hichi kitu kishatokea, umeona, wakawa wame yani wakati naangalia soko nilikuta kwamba hichi kishatokea na wamevunja, kimetokea hichi kitu, yani soko lilikuwa liko hivi, soko lilikuwa liko hivi, umeona. Kwa hiyo mimi nilivyoona hivi nikaandaa setup, nikachora, nikasema wafanye hivi, wafanye hivi, wapush, alafu wafanyaje, walitest hizo, then nafanyaje, unabuy mpaka wapi? Kuna nani, kuna trend line hapa niliweka hapa hivi, umeona. Kwa hiyo unabuy mpaka hapa, na hapa pia kuna kazoni mpaka hapa. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hii, kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo ilikuwa point ni kusubiria wa push, wavunje, walitest, then hapa hii ndo key level ilikuwa hapa. Kwa sasa mtu kama mtu unatuma setup kisa umeonyesha tu hivi afu hakuna haija hii projection iliyoionyesha maana yake ni nini? Soko livunje hii zone lije li retest, likisha retest ukipata confirmation ya kubuy ndio unafanyaje? Unabuy. Ndo maana ya hii projection iliyochora hapa. Sasa kama kuna mtu mwingine yeye anaona mtu amechora tu projection hivi hamna confirmation, kisa kaona labda nimechora setup hivi labda kwa sababu ulikuwa anahisi kwamba hii ndio confirmation, Sawa, ni confirmation wameonyesha kwamba pini alafu candle ya mpando, lakini maana yake hapa ulikuwa una buy mpaka hapa tu kwenye zone hii maeneo hayo, umeona, ambao ndio soko limepanda mpaka maeneo hayo haya ya karibu, lakini hii zone imevunjwa, haijavunjwa. Kwa hiyo huenda akafanyaje, waka reject kwenye hiyo zone wakashuka zao, na kweli wame reject maeneo haya, wameshuka. Kwa hiyo ilikuwa inabidi wa push, wa push, wakishaivunja warudi kulitest, unakuja nao mpaka hapa, umeona. Na sometime unaweza ukasubiria warudi, wasirudi, wakapush wakapush wakapush, wakaja mpaka moja kwa moja huku. Kwa wanapokuja moja kwa moja mpaka huku, usijisikie kwamba kama vile umekosa nani. Watalitest hapa, wakilitest hapa, wakikupa confirmation unashuka nao, umeona. Kwa hiyo walipopanda hivyo wanaweza wakashuka the same pips na wangeendelea zaidi. Kwa hiyo setup hii ikawa iko invalid, haikutokea hivi, umeona. Kwa hiyo ikazidi kufanya kupush chini. Kwa hiyo sababu imezidi kupush chini hivyo, mimi nikasema sawa, ndio vizuri. Kwa hiyo nachosubiria tu hapa candle ya nini ya daily ijifunge, basi nijue imejifungaje. Kwa hiyo mpaka nikiamka kesho nitajua tu candle hiyo jinsi ilivyojifunga ya leo, nakuwa najua soko linafanyaje, litafanya nini. Lakini pia nikiangalia na saikolojia hapa, kulikuwa na hii nani hii hapa ni umeona hii short M. Hii ni short M yenye mguu mfupi, huku mrefu, umeona huu hapa nini mfupi, umeona huu mfupi. Kwa hiyo nikiangalia saikolojia hapa wananiambiaje? Wananiambia hivi, hawajaja kufanyaje? Hawajaja kulitest neck. Na kuwa najua hawajaja kulitest neck sawa, kwa sababu retracement hii hapa haikufika exactly kwenye hiyo neck yao, umeona hawakufika exactly. Kwa kuna mawili, huenda wana momentum sana ya kutosha ya kushuka, huenda wasirudi, sababu sio lazima yani sio lazima warudi kwa sasa hivi, umeona. Kwa hiyo huenda hawa wanaweza wakafika hadi hapa au hata hapa hapa hichi kipini hicho kilichokiona inaweza kuwa ni rejection, wakarudi wakapanda wakapanda. Sasa watakaporudi wakapanda wakapanda, kesho nikiwakuta wamefungia huku juu, wamefanya hivi, alafu nikuta wameretest, au kama bado nitasubiria. Kwa wakiretest hivi kwenye hizo ndio watakuwa wamevunja, na kuwa najua kabisa, aha, kumbe hawa wanachotaka ni waende kutest nini hapa hii level, kwa sababu waliivunja kwenye H1. Ukiangalia kwenye H1 waliivunja hii neck ya M waliivunja, lakini hawajarudi kufanyaje kuiretest. Kwa hiyo huenda, sio huenda, wakionyesha hiyo confirmation wakalitest, wakikupa confirmation ya kubuy, maana una buy P1 hapa, wanakuja kutest hapa, wanakuja kutest hapa hii neck ya hii short M, umeona. Kwa wanapokuja kutest hapa TP1 yako inakupa hapa, wakivunja wakiretest tena TP2 yako wapi? Hapa. Umeona? Kwa hiyo wanakuja tena kutest hii hapa. Kwa hiyo unaweza kushangaa wakafika pia mpaka hapa tena, wakawa wamekuja kutengeneza double nini? Double confirmation, alafu ndo wakaanza kushuka sasa. Na wakianza kushuka hapa ndo wanakuja watavunja vunja hizo zone kama uji. Kwa lakini kimsingi kama ni setup ya kubuy basi mimi nitavizia kwa style hiyo. Kwa hiyo nitabuy mpaka hapa, lakini zile nani zangu za kuhold bado zinakuwa nazihold tu. Nakuwa nimelokia ndo maeneo hayo hapo. Kwa hiyo kimsingi inakuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo hapa bado ni kufanyaje? Ni kusikilizia tuache wa push zao basi. Hivi vipini vinavyotokea humu katikati inaonyesha rejection, huenda wanarudi kufanya hivi, na pia wanaweza wakarudi wakabounce hapo wakafanya wakaendelea kushuka, pia ni possible.
Kwa mimi V75 iko namna hiyo. Kesho tutajua itafanya nini, kama kuna deep correction inaenda kufanyika, correction ya kupanda vyovyote, umeona. Lakini hapa nachoona kwamba wanakuja kutest hii level hapa tena. Kwa hiyo kutakuwa na mara moja, mara mbili, mara tatu, mara ya nne. Wakionyesha tena rejection hapa mara nne, ukiona setup ya kubuy, basi ujue itabuy, kwa sababu watakuwa wametengeneza W setup. Watabuy mpaka wapi? Mpaka hapa TP1 kwenye nini, hii neck ya W. Ndio yale yale naosema wakivunja ile level utabuy mpaka hapa. Kwa sababu gani? Ni kumbe ukiangalia kwenye big picture wamepush, wamefanya correction, wamepush, wakionyesha rejection, wakipush tena kwenda juu, TP1 manake hapa kwenye nini, kwenye neck ya hiyo nini W watakokuwa wameitengeneza. Lakini hapo ni kwenye H4, ila ukiangalia kwenye hizi time frame kubwa H8, umeona 12 na kwenye daily sioni kama wanarudi, sioni kama wanarudi, lakini kimsingi ilikuwa iko hivyo. Kwa hiyo issue ya kutrade sijui kuna yani kwamba kuna watu unakuta kila opportunity yoyote anataka afanyaje, anataka yani isimpite, yani maana yani kama hapa hivi kuna watu hapa, umeona hizi hivi vimpando tu hivi hapa hivi ambavyo sio kitu katika hizi nini, kwa sababu hizi zilikuwa ni correction vidogo. Kwa kuna mtu hapa anataka hapa kabe, umeona hapa anataka hapa kabe, hapa hapa kabe, umeona. Kwa hiyo inategemea sasa na mtu. Kwa kama mimi hapa hivi, mimi hivi niliviacha ambacho nilichokifanya nikaona kwamba hii labda inaweza ikawa ni setup. Ndio hii setup nilioiseti hapa, wangekuja wangevunja wangeitest, najua wangerudi hadi kwenye ile trend line ambao gap lenyewe la risk reward lingekuwa ni kubwa kidogo, na kwa sababu hii ni V75 ingetoa pips nyingi pia, umeona. Kwa hiyo ni wewe tu mtu mwenyewe, lakini na hawa walipanda sana hapa kwa sababu gani? Walishatoa confirmation kwenye daily hapa. Kwa hiyo ilikuwa kesho yake ni kutafuta hii hapa, hii pini rejection manake. Kwa hiyo ndo maana waliendelea kufanya ile siku inayofuata waliendelea kupanda, manake ilikuwa jana, umeona, wakaendelea kupanda kwa sababu walishatoa rejection. Ndio mpando huu hapa unauona, huu hapa huu, wakaendelea kupanda, ndio mpando huu hapa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wewe tu kujua kama una trade kitu gani yani, umeona? Una trade correction za kwenye lower time frame au una trade correction za kwenye higher time frame. Ndio hicho unachotakiwa kujua, kwa sababu ni vi correction. Kwa hiyo hivi vi correction vinavyofanyika hivi vidogo hivi, unaona kabisa kwamba unapata picha kwamba kuna momentum ya nini, ya sellers, bado kuna momentum ya masela. Kwa hapa tusubirie tu ili candle lijifungaje hapa leo basi. Kwa hiyo na kesho ikatokea candle, kwa sababu hii ni day time frame, ikatokea ile candle ya daily, ukiona imefunguka vyovyote, ikianza na kupanda, ikianza na kupanda ndo vizuri, ikianza na kupanda ikafika kwenye level hii, ukiona imeacha wiki, ikiacha kiwiki, afu kaanza kuona inaanza kushuka, body inaanza kujaa, basi unakuwa unajua kabisa maana yake, kwa sababu leo wamepushi, jana wameanza, leo wamepushi, kesho wataanza na correction, then wafanyaje, waje kumalizia hapa. Kwa hiyo kesho tutaangalia pia kwenye hii zone hapa, kama watarudi kulitest hapa, Nao maana kama watarudi fanyaje kuretest hapa kuonyesha rejection wake, watakuja mpaka hapa kumalizia level hii hapa. Kwa hiyo V75 nimejaribu kuielezea kwenye higher time frame na lower time frame. Kwa hiyo kwa namna hiyo bado tunaendelea tu kuhold hapo. Kimsingi hii level hii ivunjwe, hii buffer zone yote ivunjwe hapa, ambao ukicheki kwenye weekly hapa ndo unaona vizuri sasa. Aka kagap kwenye weekly kanaonekana kadogo, lakini humu hata consolidation zake za humu ndani unaweza ukazitrade. Consolidation za humu ndani hizi kwenye hii buffer zone unaweza kuzitrade kwa sababu ukiingia kwenye H1 ni gap kubwa. Umeona? Inaonekana gap kubwa hili hapa. Hapa mpaka hapa. Gap kubwa. Kwa hiyo ukipata setup hapa kama ya kubuy unabuy vizuri tu mpaka huko. Kama ikianza kurange huko au likianza hata kurange huko kati ya zone hii na hii. Kwa ndo advantage za higher time frame. Yaani ukishajua kwenye higher time frame kinatokea kitu gani, hata kama iko consolidation unaweza ukaitrade kwenye consolidation kwenye higher time frame, unaitrade vizuri tu kwenye lower time frame, ila sio ya kwenye lower time frame. Consolidation ndio kwenye 15 minutes ujifanya unataka kuitrade, moto utauona.